Guys, drama ya kina Kaluma Boy imeweza kuanzia na Bishop Ben Kiengei ni yako at the center ya hii mambo yote na
Of the money ambayo tulichanga hapa JCM ilikuwa 2 point, it was 2 point, JCM ilikuwa something 2 point something, so ambayo ina round out to 5.4 million. Nikauliza Kaluma, can you account the money, hiyo pesa ambayo ulitumiwa na Wakenya? So this is the account. Wakati waliambiwa wamepata 5.4 million na wakaambiwa watajenga huko, they were advised wanunue shamba 1 acre ya kulima 1.5 million na wakauziwa ingine 500, so that stands to 2 million. Hiyo waliuziwa na Mofam 2 million, so balance ikabaki 3.4 million. Wakati tulitoka kwa Bishop Ben Gathungu hapa JCM, hawa hiyo familia ilikuwa inaishi hoteli inaitwa Opal. Walikaa hapo I don't know how many days, wakalipa 206, 2 weeks, wakakaa 2 weeks, wakalipa 206,000.
2 weeks.
So 3.4 million minus 206,000, that is 3.194. Wakahamia after wametoka Opal, wakapelekwa kwa nyumba ingine ambayo walikaa huku, wakanunua furniture kwa Murage Furniture, wakanunua furniture za 300,000 Kenya shillings. So they bought a total furniture of 300,000 Kenya shillings. So pesa ikabaki 2.894 thousand. Wakaanza kujenga nyumba ambayo walianza kujenga, walikaa chini wakajadiliana, tutajenga nyumba ya aina gani?
Million.
The guy ambaye alichora hiyo nyumba anaitwa Engineer Mokuha, hakulipisha hata ndururu. Wakaamua watajenga nyumba ya 3 bedroom and 3 SQ fenced and so forth. JCM wakachukua Ibu. Ibu is a gentleman ambaye aliasainiwa na Bishop Ben, akakuwa ni yeye anaangalia hiyo mjengo. So Ibu, according to Mofam, ni yeye alikuwa anatumiwa pesa za mafundi na pesa za watu ambao walikuwa wanafanya kazi huko, na alikuwa analipwa according to Mofam, according to Kaluma Boy ambaye alikuwa anatumia Ibu hizo pesa. So the only thing that was needed ni labor. But in between kujenga nyumba, watu ambao walisema watapatiana vitu za kujenga hawakutoa, walijiondoa wote. So what happened after hawakutoa zile pesa ambazo zilikuwa zimebaki 2.894, mtu ambaye aliachiwa mzigo ni Mofam na Kaluma. So kazi ya Mofam ilikuwa, mafundi mko hapa leo mumetumia nini hii na hii na hii na hii. Anapigia Kaluma, Kaluma angalia WhatsApp, mafundi wanahitaji hii na hii na hii. Kaluma anatuma pesa. So the directives were coming from Mofam, mafundi wanahitaji hii, Kaluma anatoa pesa. So the 2.894 zikajenga nyumba mpaka ikaisha. Ibu withdrew. According to the statement that was written today by Bishop Ben, Ibu alikuwa anafanya free.
Hakuwa analipwa. According to Kaluma and Mofam, alikuwa analipwa. Thank you. Wakati alidrop, Mofam akaona hii nini haitaendelea vizuri, akaita Bishop Ben, akamwambia Bishop Ben, hii mjengo haiendi vizuri. Bishop Ben akamuuliza tufanye nini? The guy by the name Mofam akatoa pesa yake 500K, naye Bishop akamwambia, "I will top up." Bishop akatoa another 500K, so kukakuwa na another 1 million ambayo inastahili kujenga hiyo nyumba. So courtesy of Mofam and Bishop Ben, wakakuwa na an extra 100K ya kuendeleza hiyo nyumba.
1 million.
So that is 1 million, sorry. So from the 2.894 ambazo ziko huko juu, from 1 million ambayo iko hapa nje, tukakuwa na 3.894 ambayo ilijenga hiyo nyumba mpaka saa hizi hiyo nyumba imesimama. So mimi nikawauliza tukiwa hiyo meeting. So this is the breakdown. I wish Mofam was here, anaweza nini. Everything is written, wako nazo, tuko nazo, niko na hizo screenshot. Everything is written, kila kitu iko hapo. So according to what I'm reading here and what they gave me, hiyo nyumba imekula 3.894. So the 2.8 ambazo zilibaki kwa pesa ambayo ilichangwa and 1 million that was contributed ilipatianwa na Bishop Ben and Mofam. Hao ndio walipatiana the 1 million. Sawa. Now my question was, mbona mna complain kama familia? What do you need? Mamake Kaluma akaniambia, mimi kwangu nimekuwa nikiteseka na wakati nilirudi huku kwetu sina hata chakula. Mzee wangu hajaenda hospitali for 6 months and let me go back to the mzee. Going back to the mzee, hiyo hospitali yote yenye ilikuwa wana nini huko Jamhuri and everything, Bishop Bon was responsible. Ni yeye alitake care of everything. Isitoshe, kuna mtu ambaye aliajiriwa kazi miezi 6 kwa kina Kaluma, Bishop Ben yeye alikuwa anamlipa. It's good to make that clear. Every month ni yeye alikuwa anamuita, every month ni yeye alikuwa anamlipa, I think for 6 months. So that is the information ambao nilikuwa nauliza. The family wananiambia, the mother ananiambia, Mofam ananiambia, Kaluma ananiambia. Nikawauliza kisiagi iko wapi? Wakasema kisiagi bado iko, but walipatiwa kisiagi ambayo iko na nguvu sana, hata wakiwekewa pale, according to Mofam what he told me, iko na mota kubwa. So hiyo mota ukienda kusiaga watakuwa wanafanyia KPLC kazi, so ikatulia kwanza. Ile pesa ambayo mama Kaluma alichangiwa afungue nyumba, hiyo pesa yote ikawekwa kwa mjengo.
Biashara.
Biashara, biashara, sorry. Hiyo pesa ikachukuliwa ikawekwa ifungue biashara. So hiyo pesa hakupatiwa, ikawekwa kwa nini? Kwa nyumba. Shule Kaluma atatuelezea kwa sababu what I know imelipwa na alipelekwa na Bishop Ben, courtesy of Bishop Ben and Waja Nyarari. Hao ndio walimpeleka shule na hao ndio wali make sure kijana ati shule, by the way, shule imelipwa kila kitu. So Kaluma should explain about that. Now, why am I addressing this? I am addressing this because the family called me and I called the responsible person, who is Mofam, and the family. I'm not here to backlash anybody. And this is the truth of what I know. And this is what happened. According to them, they are not satisfied ya kwamba hiyo pesa ambayo imebaki 3.4, 3.8 as mentioned inaweza kuwa imemaliza hiyo nyumba. They don't believe in that. So mi nikawaambia hivi, we cannot accuse anybody ati amekula pesa. Swings is there, Prista is there. It will be so wrong tukisema Mofam ati alikula hiyo do, Kaluma alikula hiyo do, Bishop Ben alikula hiyo do. Juu unatuambia wao ndio walikuwa wanasema wanafuatilia nyumba. Nataka nijue hivi, hii nyumba tukitafuta mtu ambaye anaitwa, what do we call them?
A very neutral person, hawa
Ma architecture na maengineer.
Hawa kuangalia nyumba, hawa kuangalia nyumba, hawa kuangalia nyumba, wenye wanaangaliaga nyumba, watuambie kama hiyo nyumba inaweza cost how much,
Mtu akuje value akuje hapo aangalie.
The value zao watu, ndio mamake Kaluma na familia wafeel ya kwamba hii pesa ni kweli ilitumika venye inahitajika. It will be so wrong to state ama kusema pesa ilikuliwa na huyu na huyu na huyu na huyu. But what I know, kulingana na wao na kulingana na information ambao wamenipatia, ni ya kwamba they are not satisfied, so they know the money is not there. Haikuwa hivyo. Listen, nikauliza mamake Kaluma, "What do you want?" Mama Kaluma akasema, "Kwanza mimi sina chakula, sina mbele wala nyuma saizi. Hii shamba ambayo niliuzia 1.5, naweza rudishiwa hiyo 1.5 ndio nijipange nayo juu hatuna mbele wala nyuma?" Nikauliza Mofam, "Utamrudishia hii 1.5?" Mofam akasema, "Nitamrudishia kama nimeketi tu hapa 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 tu, kama anataka nimrudishie." Nikauliza mamake tena, "What else do you want?" Akasema, "Juu mimi sina amani huko, hiyo pesa ambayo ilibaki yenye nilichangiwa ikanunua kila kitu, sijui 4.5, sijui 5.4, nirudishiwe." Mofam akasema, "Hiyo pesa mimi naweza mrudishia kama nimeketi tu hapa, kama hapa tu hapa." Akaniambia, "Chris, kama ni hivyo wanataka hiyo pesa nitarudisha ni kama nimekaa wapi?" Nikawaambia no, hakuna pesa inarudishwa. Pesa ni sisi tulichanga, na leo ndio tumejua pesa ambayo tulichanga. Sawa? Sasa mkirudishiwa hii pesa, mu make sure mko ready kurudishia Wakenya pesa yao. The only money naweza uliza tu mrudishiwe ni hii shamba, kama iwasaidii mjipange nayo. Mamake akakubali, akakataa na sijui nani, lakini mamake akasema anataka kurudishiwa pesa. Sister ya Kaluma akasema, "Mimi sitaki pesa irudishwe." So nikawaambia this is a family affair. Wewe unasema irudishwe, tulikuwa tumeketi chini na wewe umesema isirudishwe, na mimi hata nasema isirudishwe, and the rest of us unasema isirudishwe. So what is the way forward? What is the way forward? Nikawaambia fanyeni hivi, endeni nyumbani, mkae chini, mjue mnataka aje, alafu leo tukuwe na meeting, mkuje mtuambie venye mnataka. Mama Kaluma akasema sawa, familia Kaluma ikasema sawa, wakasema hatuna fare. Mofam akachukua simu yake akascroll hivyo, akaitisha namba ya M-Pesa, akawapea 100K, tukiangalia na macho hivi for free, akawapatia 100K na Mofam akamwambia, "I know saizi ni kungumu, hauna do, hauna pesa. No, I'm speaking this because it's in the record, eh? Najua hamuna pesa na ndio maana nimewapatia hiyo 100K, mwende mjipange nayo. Alafu mkiagree venye mtaagree, mpigie Chris simu, mkuje hapa tukae chini tuongee." So unfortunately, jana nikaguza JD hivi Black Label, nikasema nyumba ya Kaluma, watu unajua hawajui nyumba ya Kaluma ilisimama, pesa hawajui ilienda wapi, na mimi sikutaja mtu, and I want to make it clear, bloggers ndio walichukua picha ya Bishop Ben wakamweka hapo, not me, and I think it was on good purpose, na mimi sikumumention. Actually, wakati tuliteremka pale na Bishop, na Mofam, nilikuwa namwambia I didn't even know walilipiwa mtu wa nyumba huko 6 months. I didn't even know ati umefanya hivi na hivi na hivi. So ni venye hata sijui kupigia, siwezi pigia Bishop juu hatuongeagi. Nimwambie you did well. Hapo ulifanya poa and it's all about that. Nikamwambia Mofam hata umefanya poa. So mimi nikauliza Mofam, hii story yote mnataka tuifanye aje? Tukiwa tu hapo na wao. Tukawaambia kama wanataka juu, because I want to believe if they want people to believe who they are, lazima walete kitu inaitwa accountability. What is accountability? Accountability ambao Kenyans wanataka kujua ni kuanzia mwezi huo ambao Kaluma alikuwa anachangiwa Kuanzia ule mwezi ambao Kaluma alikuwa anachangiwa wakati tulikuja mpaka saa hizi, ni pesa ngapi ambazo Wakenya walichanga? Mimi amenitumia the cooperative thing, nikamwambia hiyo ni kazi yake. Ndio hii, as you can see guys, I have everything ambao nimetumiwa na Kaluma, kila kitu ambayo imechangwa. Ikiwezekana apostie watu kwa sababu it's in the public domain. Ndio wale watu ambao pengine walijitolea wakasema watafanya vitu fulani, ikiwezekana hii back and forth haitasaidia mtu yeyote. Hii kuulizana maswali kufanya nini mavita haitasaidia mtu yeyote. Because of that man, huyo jamaa mwenye tulikuwa nayo, huyo jamaa, because of that baba yake, kuna watu ambao walisema wanaweza toa hizo vitu. We did hesabu na Mofam hapo tu. Mofam akaniambia hiyo nyumba inahitajika tile. Kuna jamaa alitoa 90,000 za tile ambazo uliona Bishop Ben amepost. Choo ndizo zimebaki, rangi kitu 105, toilet 30, tiles kitu 300K, kitchen kitu 100K, like a million. Sasa hata sio pesa, na mimi sijakuja kuambia mtu achange, hata mimi siwezi toa ndururu. Hakuna mtu nimeambia atoe hata shilingi, sitaki. I cannot. Nasema hivi, wale watu ambao walijitolea wakasema watapatiana vitu, wapatiane hizo vitu, hiyo nyumba imalizike. Na wakikosa kufanya hivyo, Kaluma boy, you have a platform, go and speak to your people. You can do this and finish that house. The rest of the information about school, about lifestyle, about the progress of dad, about what happened, that people need to ask you questions, you can answer them. Kwa sababu by the end of the day, wewe ndio unajijua vizuri na wewe ndio unajua ukiulizwa swali utajibu aje. The reason why I responded on this case ni kwa sababu I wanted to know the truth. Na wakati nimetumiwa hii kitu nikajua ni ukweli, unless there's some. Wacha kunipigia na hii simu Mukua. Engineer ananipigia simu. Usinipigie na hii simu. Engineer, please. Engineer mwenye alichora hiyo nyumba ni hapa please. Usininini na hiyo kitu. So mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Nitawapatia kila mtu hapa ndio nimalize, siongei tena. Mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Kaluma apatiane accountability ya pesa ambazo zilichangwa na venye walitumia hiyo pesa, ndio I justify kitu ambao alinitumia hapa, because there is no way I can help you with any other thing. Number two, wale watu ambao walijitolea na mlikuwa mnasaidia, mnataka kusaidia Baba Kaluma kwa sababu ni yeye tulikuwa tunasaidia. Kama mko hapo, hizo vitu mtoe zipelekwe huko. Kuna watu ambao walikuwa wamejitolea wamalize hiyo nyumba, waingie. Hata kuna watu wanaingiaga nyumba hata kama haijamalizika, muingie huko na muendelee na hiyo story iishie tu hapo, tuache back and forth and so forth. But in the meantime, I want to drop this microphone to everybody who is here. Kama uko hapo chini, you can ask any question, unaweza changia anything else, we are good to go. Nipatie microphone nani?
Mi nasema
Nataka msikize venye 17 million za TikToker venye ziliweza kudisappear. Yaani watu wakachanga 17 million, wanaume wawili wakaziweka kwa mfuko. Na saa hii Bishop Ben Kiengei na Mofam hawasikizani, na sasa ndio tumeanza kujua ukweli wa mambo. Kumbe hii nyumba ya kina Kaluma Boy iliweza kukua handed over kwa Mr. Chairman wa JCM ambaye ni Mofam. Naye Mofam hakumaliza ile kazi. Kuna vitu ambazo haziendelei vizuri. Nataka msikize kutoka kwa hii audio. Hii audio ni mbaya.
Juu niko na hiyo kila kitu. Waliachia Mofam. Sitaki kushout ndio wasirecord. Waliachia Mofam shida zote. Kila fundi akikuja anakula anaenda. Kila fundi akikuja anakula anaenda. Kila fundi akikuja anakula anaenda. Kwanza kuna fundi mwingine anaitwa Mokorino, anaitwaje? Ibu. Huyo alikula akaenda. Kuna fundi anaitwa Ibu, alikula pesa akaenda, akaachana na hiyo mjengo.
Hata hawezi angalia baba mtu ambaye ni mgonjwa. Huyo Ibu huyo Mokorino ati aliachilia mcheko akaachana nayo, alikula akaacha akaenda. Mama Kaluma hakufukuliwa kazi, hakuna kazi alifukuliwa, pesa yote ilienda ati kwa mjengo. Sasa waliachia stress zote Mofamu, hajui atafanya nini. So nilikuwa nasema ukichukua ugali na nyama, unajua guys hawajasikia hizo zilikuwa za ndani. Hasira.
Mambo ni mengi, time ndio hatuna. Nyumba ya kina Kaluma haijawahi malizika. Mamake hakuwahi patiwa kazi venye tulikuwa tumeambiwa. Brand ambassador ambaye alikuwa Kaluma Boy hakupatiwa. Hata shule ambayo Kaluma Boy alikuwa amelipiwa aliweza kufukuzwa. Hey! Ni Nyakang'a ũrĩa wa Germany. Mnakumbuka hiyo Nyakang'a wa Germany? Kuna kitu hamuelewi. Nyakang'a wa Germany ule anajiita kajina ya ubwa. Do you remember that particular lady? Huyo nasikia na yeye sasa, huyo ni hatari bin hatari. Huko nginya kũrauma bomu watu wangu. Because kuna information ingine mumenyimwa, na hii ni information ambayo Githaiga wa Chai aliweza kuon, akawaambia hivi. Ai, nyinyi hamukuwahi sikia, nyinyi mlisema ni chocha. Na hivi ndivyo Githaiga ameandika saa hii saa hii.